Bwana, hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru.
Define Mutale.
So Mtale anaitwa Budo. Umemwona Mtale leo?
Nimemuona
Moto leo washa. Ndio maana
kwa mara ya kwanza nimemuona akicheza force number 9.
nisikilize. Mimi ndio maana naambia wana Simba kila siku, mchezaji hutakiwi kumkatia tamaa mapema. Ujue huyu Mtale sisi tunamdharau, lakini Mtale ni mchezaji mzuri mwenye quality kubwa. Ukimwangalia Mtale akicheza na mapungufu madogo sana. Ni mchezaji alikuwa tumvumilie, tumsubirie. Naamini Mtale akiingia kwenye mfumo atakuwa winga hatari ambaye anaweza kucheza upande Mpanzu, upande Mtale. Unajua Simba ukiangalia tumepata bahati ya kupata wachezaji kidogo umri wao mdogo, pia wachezaji wenye moyo na timu. Wachezaji wa Simba sasa hivi wanajitoa uwanjani. Na ndio maana ukiangalia Simba Sports Club kila mechi, hata kama kuna siku unakuwa kuna siku mbaya ofisini, lakini hata kama siku mbaya ofisini Simba inapata matokeo kwa sababu wachezaji wanajitoa wapi? Uwanjani.
Marefari wanaonekana kuipendelea Simba. Huu ndo wimbo katika mchezo wa pili mfululizo leo. Benchi zima la JKT kila foul wanasimama kusema mnapendelea.
Unajua kuna muda tujue mpira. Mpaka Ulaya wameamua kutengeneza VAR kwa sababu wametambua marefari ni binadamu, pia wana mapungufu yao. Siwezi kuwatetea marefari kwa matukio wanayofanya uwanjani, lakini pia lazima tuwajue wale pia ni nini, ni binadamu. Kama binadamu anafanya mapungufu, sio moja kwa moja kwenda kwa ataki. Unajua ukiangalia marefa tunasema wanapendelea Simba kwa sababu asilimia kubwa hizi timu nyingine za kawaida, mechi nyingine za kawaida tuziangalie. Lakini kama unafuatilia ligi kuu michezo mingi, utaona huu udhaifu wa marefari unaofanyika. Lakini kwa sababu hizi mechi za Simba na Yanga tunaziangalia, ndio maana tunaona makosa yao katika hizi timu. Sio Simba tu, hata ukiangalia mechi za Yanga unaona makosa yanafanyika kwa marefari. Na hii sababu watu watakuwa lazima watambue, hawa marefa ambao sisi tunawatumia, kumbuka marefa na kazi zao nyingine za kufanya. Hatuna wale marefari special. Yaani hatuna yeye refa ni kazi yake. Utakuta refa lakini mwalimu. Utakuta refa polisi. Kwa hiyo hatuna wale marefa special kwamba huyu refa mshahara wake huu, posho yake hii, kazi yake refa. Tungekuwa na marefa bora, lakini sisi marefa wetu wana kazi zao nyingine extra za kufanya tofauti na refa. Kwa hiyo lazima wanapoperform uwanjani performance yao iwe ndogo, sio kama marefa wanabeba Simba au Yanga. Iko kitu watu wanashindwa kukielewa kwa sababu tunaleta katika mfumo wa siasa. Na ndio maana ndio hivi tunaona hata klabu kubwa tu wanaingia katika ile shindikizo la mfumo wa kisiasa kuwataki moja kwa moja marefari. Je, jitathmini mechi zenu nyinyi. Mechi zenu nyinyi mnazocheza marefari walikuwa sahihi? Ukiangalia ndio kule kule. Kwa hiyo kuna muda lazima tujue mpira na tuelewe kwamba marefari ni binadamu. Cha kushauri, itakuwa tushauri bodi ya ligi pamoja na TFF tuwe na mfumo wa marefari wanatoka, wana jopo lao kabisa, ni kazi yao, wanaajiriwa na kila kitu. Refari haruhusiwi kuwa na kazi nyingine extra, ndugu yangu.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakie kila laheri katika maandalizi ya kulitafuta kombe la shirikisho.
Tunaitafuta kombe, tukilibeba kombe media zote tutatembea. Crown pale tunakuja tunalileta likae pale juu, jemedari alibusu, tunalileta.
Kwa nini jemedari?
Jemedari haja alibusu, ni mchambuzi bora.
Jemedari tu. Okay.
Hakuna mchambuzi, nisikilize. Hakuna mchambuzi bora ambaye anaweza kuchambulia mpira akakuelewa asiyotumika. Jemedari ni mchambuzi bora she. Ni mchambuzi akikuelezea kitu unaelewa anaongea nini. Kwa hiyo lazima tulete, na sisi kazi yetu Simba timu bora, tunaleta vitu bora vyote. Pia lazima tulipeleke Jangwani kwa watani zetu likakae siku tatu. Wapige nalo picha.
Watalii.
Wapige nalo picha. Tunalingisha, tunalingishia. So unajua doli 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 tunalingisha. Ndio hiyo Simba Sports Club.
Asante sana.
Nashukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.